Vitimbi vinavyofanyika kuhusiana na dini ya Mtume swalla sallam ni vitimbi vikubwa. Yaani kama utakuwa unasoma huko tu, sisi hayako baadhi ya masomo, mfano kama almadhahib wa tayarat almuasira, madhahib na hizi fikra za kisasa, namna gani wanavyojaribu. Mfano kama ukisoma vile vile alfiraq wal adyan, zile mbinu za Mayahudi, wanasema wenyewe alburtukolati ulama usahayina, zile sheria na mipango ya Mayahudi ambayo wameiweka kwa ajili ya kutawala dunia na kwa ajili ya Uislamu. Ukiziangalia unajua wazi kabisa kwamba hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayenusuru, kwa sababu ni watu ambao hawalali kucha, usiku kucha, mchana kucha, watu wanapanga namna gani ya kuharibu Uislamu. Tena ni watu ambao wasomi, wameanza tangu kutumia nguvu za kutawala katika miji ya Kiislamu, yani tansir. Wameanza tangu tansir, kuvamia miji ya Kiislamu na kuifanya unasara, sijui wanaita sijui unini huo, wanaleta watu ambao wanaleta madawa, wanaleta nini, alafu wanaweka makanisa, wanaeleza watoto wadogo, wanawafundisha hii tansir, kuwafanya watu wa Kristo. Umisionari ni katika mbinu ambazo zimepangwa lengo kuja kuua Uislamu, ndio mbinu. Yaani umisionari ni katika malengo yao ni mawili: kueneza Ukristo na kuzitawala nchi za Kiislamu. Ndio maana hakuna sehemu yoyote ambao waliingia wamisionari isipokuwa hiyo sehemu baada ya kutoka ndio Waislamu wanatawaliwa. Yaani misionari anapokuja akaeleza dini yake na Ukristo wake, haishii kwamba yeye ni dai ila nasara, kwamba yeye ni mlinganizi wa kulingania katika Ukristo tu peke yake. La, ni watu maalum ambao wametumwa, lengo lao wanakuwa ni majasusi, yanakuwa ni watu majasusi. Yaani misionari akiingia sehemu anatizama hali ya hewa, anatizama jeshi, anatizama kila kitu, na anatizama namna gani ya urahisi wa udhaifu wa daula ilivyo. Na ndio maana nchi zote za Uislamu, nchi za Afrika na nchi nyingine hawakutawaliwa isipokuwa baada ya kuondoka misionari. Wamisionari wakiondoka ndio linaingia jeshi, wanakuwa washajua kila kitu chenu. Sasa hili pia likashindwa, jaribio likashindwa, wakaonekana watu wametawala katika miji ya Kiislamu, lakini bado watu wako wameshikamana na nini? Na Uislamu. Wakakaa tena mbinu nyingine, istishraq. Hii mbinu nyingine, wakaonekana huu unasara sasa hivi ushajulikana, ukienda misionari watu washajua. Ikatumika istishraq, wawatoe. Yani ni vikao ambavyo vinakaliwa. Yani sisi Waislamu ni watu ambao kama tumelalalala, lakini watu ni watu ambao wako timamu katika mambo yao ya kuyafanya. Istishraq, itabidi tufanye nini, tumekwama wapi? Wakasema mashariki. Yani istishraq maana yake ni elimu na utamaduni wa mashariki. Ndio maana istishraq ni kwenda kusoma elimu na utamaduni wa mashariki, na mashariki ni nchi za Kiarabu. Sasa wakasema hizi nchi zina elimu ambazo wamezipata tangu na tangu. Sasa kitu tukenda sisi tukizitawala tunakuwa tumetawala tu, lakini ile elimu ya ndani na namna ya kuwafanyia tashwishi hatuwafanyii tashwishi, tunakuwa tumetawala vinini viwiliwili tu. Sasa hivi cha kufanya ni kutawala fikra. Ndio ikatoka ikaja hii fikra ya istishraq. Istishraq, tuwatoe watu wajifanye wameslimu, waende nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu wakasome. Tena subhanallah, wanapotolewa watu wa namna kama hii, wanatolewa watu wana jitihadi na jitihadi za kimaajabu kabisa katika kusoma dini ya Kiislamu. Yani mathalan al-Mu'jam al-Mufaras fi alfadh as-sunna an-nabawiyya, yani yule Professor Bisping aloliandika ni maajabu ambayo Uislamu hawezi kuliandika. Yani kaandika mu'jam, yani wewe ukiitaka hadithi ya Mtume SAW sallam iko wapi? Basi ukiwa una neno moja tu katika hadithi ya Mtume, mfano innamal ma'u minal ma'i. Kwa hiyo wewe ukiwa hili neno alma'u tu la kutosha, basi unaenda katika neno alma'u katika ile dictionary unakuta kuna alma'u, anakuwekea hadithi zilizokuja kuhusiana na kuzungumza ma'u ni hizi hizi hizi, mpaka mwisho unaikuta hadithi yako innamal ma'u minal ma'i. Halafu anakuambia ipo katika Sahihi Bukhari, ipo katika Sahihi Muslim, ipo katika Sahihi fulani, ipo vitabu vya sunna vyote, ile hadithi iliyokuwepo anakuambia. Kipindi hicho hakuna kompyuta, yani kompyuta haijaja bado, kaifanya kazi hii mtu ambaye ni Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametolewa kwa malengo maalum. Kwa hiyo wakenda wanaenda na tofauti na sisi tunapotoa vijana wetu.
Yaani vijana wetu mathalan, kuna vijana wamepata nchi za Saudi Arabia au nchi nyingine, kijana anatoka kwenda kusoma, mashekhe wanamshika sikio, ujipange huko, si mchezo, dawa ngumu. Huyu akaenda haendi kusoma, sikia aliyoambiwa afanye nini, ajipange. Hawa wakenda wakimpeleka mtu, wanampeleka mtu aende asome, anaenda anaishi katika mazingira magumu. Wanaenda wametolewa watu kutoka Ufaransa, wamepelekwa Mauritania, majabalini huko, hakuna maendeleo, hakuna chochote, wameenda kuisoma dini ya Uislamu. Mtu kasoma dini ya Uislamu mpaka wale wa Mauritania wenyewe Waarabu wamemwamini, wanampa kibla, anawasalisha. Miaka 10 yupo nao. Baada ya hapo anaaga na kufundisha dini mie kwetu Ufaransa. Alipofika Ufaransa, kitu cha mwanzo anaandika, anasema kwamba mimi ni mkafiri, nilikuwa kafiri, nimekuja kwa lengo la kusoma Uislamu, na ninachoomba tu, yaqulu al-Khalili fi mukhtasarihi. Al-Khalili, watu wa Mauritania ni watu wa madhhabu ya Maliki, na madhhabu ya Maliki kitabu ambacho ni mu'tamad ni Mukhtasaru al-Khalili. Anasema al-Imam al-Khalili katika mukhtasari yake anasema fa in tabayyana kufruhu ahadu, ikiwa kama watabainika kwamba yule aliyowasalisha ni kafiri, basi wazirejee sala. Kwa hiyo nakuombeni muzirejee sala za miaka hiyo nilokusalisheni. Kwa maana ni watu ambao wanakwenda, kwa maana watu wengine wameingia miji ya Maka. Kuna mmoja aliingia akajiita kwa jina la Abdul Ghafur, akaenda kusoma Uislamu. Hata baadhi ya madictionary mu'jam za Kiarabu ni mu'jam ambazo wamezitunga wao mustashriqun. Ni watu ambao wanajadili, wana jitihada ya hali ya juu katika kuisoma Uislamu na wanapambana kwa kweli kweli, wanahakikisha lile lengo waloenda nalo linakuwa. Baada wakishaufahamu wanarudi sasa, wakirudi sasa ndo wanaanza mavamizi ya kuharibu fikra za Kiislamu, ndio wanaandika vitabu kwa sababu wao wanafahamu sunna. Ndio ukakuta katika watu waliotia shukuku, wametia shukuku hali ya juu katika upande wa sunna. Tena katika mwanafunzi ambaye hajasoma sunna, hajasoma tadwinu sunna, hajasoma manhajul muhaddithin, asisome kabisa vitabu vya mustashirikun. Wanamchota moja kwa moja. Yaani ni watu ambao wanakwenda step by step kutia dosari kwamba hizi hadithi zina matatizo. Wana step by step na matukio wanakueleza ni matukio ya kweli. Sasa ukuwa hujasoma mambo ya kutubu sunna na mambo ya tadwinu sunna, wanakuchota moja kwa moja na wakawatia shukuku watu wengi. Ikawa miji ya Misri watu wamepotea wengi katika wanachuoni, wakawa kuna madrasa ya Aqlaniyun. Miji ya Hindi wakapoteza watu wengi sana, na mpaka sasa baadhi ya miji yetu kuna watu wana fikra hizo za sunna za Mtume zina dosari na nini, kwa sababu ya mustashirikuni. Kadhalika katika janibu ya utume watu wanafanya tarkizi sana namna gani ambao Mtume swalla salam kapewa utume. Vitabu vingi vya mustashirikuna vikiandika vinaandika nubuwati Muhammad. Unaweza ukamkuta mustashriku hatii taaliq, anaelezea tu yale matukio, halafu katika ile nyama iliyokuwa, wanasema ile nyama ambayo ilikuwa kubwa ndio anapenyeza sumu. Unaweza ukamkuta mustashriku ukisoma kitabu, mbona kitabu kizuri tu, ukikuta wale waliosoma zile mbinu zao wanakwambia hichi kitabu si kizuri, hichi kitabu kina mustashirikuna, kuna ukafiri ndani yake umepenyezwa. Unaweza ukamkuta Muhammad amekwenda katika mji, alikuwa ni mtu ambaye ameishi katika mji wa Maka, na mji wa Maka ni mji ambao ulikuwa una bia ya kutokusoma, watu hawajui kuandika wala kusoma, na alikuwa yeye ni mchungaji wa kondoo na mbuzi. Wewe ukisoma ni kweli na alipofikia akawa anapenda kujitenga, akawa anakwenda katika majabali huko huko, katika majabali anakaa peke yake huko katika majabali, hana moja. Kisha baadaye likamjia shetani huko, baada ya kumjia ndio akawa likamwambia soma soma nini. Sasa wewe ukisoma huko kote sahihi, nukta ya msingi yeye hapa utume kaupata vipi? Kwamba kule katika jabali alijiwa shetani, na ndio maana akawa kama anaanguka anguka ovyo. Baada ya hapo, kama ni mtu ambaye ana shetani, halafu anakutolea baadhi ya vipande vya sunna ambavyo vinamfanya Mtume swalla salam anapokuja na wahi anakuwa hajielewi na anaanguka kama vile ambavyo mtu ambaye ana. Kwa hiyo anakueleza namna kama hivyo. Natija nini? Natija mtu anasoma, kumbe utume wenyewe umepatikana katika njia za mashetani, si utume wa sawa. Ndio wanarakiza. Sasa hawa sasa hivi ndio wapo kwa wingi. Wewe mathalan sasa hivi hakuna chuo chochote katika vyuo vya kimagharibi ambapo hakuna ndani yake somo la Uislamu, Islamic study. Yaani huku kwetu sisi Uislamu hauna thamani. Somo hata upate A ya dini sasa hivi ina credit.
Haina kitu ya ndani ya Oxford, sijui hivyo vyuo vikubwa vya somo la dini katika masomo ambayo yana mshahara uliokuwa mkubwa na watu wanasoma kwa jitihada iliyokuwa kubwa, na hawa mustashirikuna wakitoka huko ndio wanakwenda kusomesha huko, na kuna takhasus za kidini zinasomeshwa ndani ya hivyo vyuo. Wanaopenda Uislamu sio hawapendi Uislamu, lakini wanataka, wanajua kwa kuusoma Uislamu ndio tunatafanya nini? Tunauchafua Uislamu. Kitu ambacho hukijui huwezi kufanya kukichafua. Na watu ambao wanapelekwa kusomeshwa masomo hayo si watu ambao walikuwa wapumbavu wapumbavu, ni wale watu wasomi ndio ambao wanakitishwa katika kusoma huyo istishraq. Na istishraq ni watu ambao wanaandaliwa mishahara maalum kupewa, kwa sababu wanasema wenyewe nafasi wanayokuwa wanayoicheza katika kuupiga vita Uislamu ni nafasi kubwa sana kuliko nafasi ambao wanacheza watu wengine wote. Hawa mustashirikuna ndio wanavyocheza. Wanajua jihadi zinakuwa vipi, wanajua itikadi za Waislamu ziko vipi, wanajua mtu ukitaka hivi ufanye vipi. Kwa hiyo wanapoamua jeshi la kutaka kufanya maamuzi linarejea kwa washiriki mustashirikuna. Sisi tunataka kufanya maamuzi fulani kwa Waislamu, mnasemaje? Mustashiriki ndo anatoa ushauri, fanyeni kadha wa kadha mkitaka kuenea Uislamu. Na hizi zilokuja sasa hivi, haya mambo sijui ya nini ya shudhudhul jinsi, mambo haya ya ubaradhuli, haya mambo yote ni mbinu katika mbinu ambazo zimepangwa maalum lengo kupiga vita Uislamu. Yaani usione shudhudhul jinsi, yani usenge, unaweza ukaona usenge ni jambo ambalo hakuna hata mmoja ambaye analifikiria kama ni jambo ambalo linakuwa nguvu kama linavyopewa sasa hivi. Lakini kwa nini linapewa nguvu na mapesa ya namna yoyote yanatumika, na kama hujalikubali ukako tayari ulimwenguni kukukata katika hilo? Kwa nini? Sababu ni mbinu ambazo za Kiyahudi za kihabithi zimekaa zikaona ili tuweze kupiga vita Uislamu lazima tuingize hii, kwa sababu watu ambao wanajiingiza katika mambo ya ushoga na mambo haya, wengi wao nyuma yao kuna ilhad, kuna kupinga kuwepo kwa Allah. Ukijiingiza katika haya mambo, ukenda mwisho moja kwa moja unapotelea, hakuna Mungu. Hilo la kwanza. La pili, daula haiwezi ikawa na watu wa namna hii isipokuwa hiyo daula haina fikra, haina mustakbali wa baadaye. Yaani mtu ambaye baradhuli awazeni ni la maana, hawazi isipokuwa baradhuli tu. Sasa hichi ndio wanachotaka, kwamba jamii iwe inawaza ubaradhuli, inawaza mambo haya, wao wanafanya yao, namna gani tuwatawale kifikra. Lakini wakiwa watu hawana katika fikra kama hizi, watu ndio wanapotafakari mambo na inapokuja fikra wanatafakari kwa utuo. Lakini leo hii jana dume zima limeolewa, ataweza kufikiria huyu mama? Hawezi. Kwa hiyo ndio maana zinapenyezwa kwa nguvu. Na katika nchi za Kiislamu kila ukiingiza kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kufanya mambo hayo, kwa sababu kuna katika mambo ambayo watu wanaona mambo ya kawaida tu, alfukaha, vichekesho ni katika mbinu vile vile zilizoandikwa. Yani vichekesho, vichekesho kwa wingi, wekeni vichekesho kwa wingi. Kila vichekesho mkiweka kwa wingi mnawatoa katika lengo la Waislamu. Kutwa mtu anapokaa na simu TikTok masaa yote anayaharibu katika vichekesho. Kitoka kichekesho hiki kitoka kichekesho. Tukipata umma watu kama hawa hawawezi wakasoma dini yao na kuitetea, hawawezi wakajitawala wao wenyewe. Watu wa namna kama hiyo wako vichekesho vichekesho hamna. Katika fikra vile vile za kupiga vita Uislamu na sawia, kuwapa nguvu wanawake na kuwafanya wanawake wana haki sawa na wanaume. Hizi ni fikra ambazo zipo, zikitokea kwamba mwanamke yule ambaye anatarajiwa akae ndani, yeye ndo mlezi wa familia, yeye ndo aongoze familia, huyu tukimtoa na yeye akafanye kazi na yeye awe ndo anaendesha ndani, wanashirikiana na mume, hapa maana yake huyu mtoto tunamtarajia ndo tunamwachia TikTok na tunawaachia wale watu wajinga, tutamtafuta mtumishi mfanyakazi hana elimu hana chochote, yeye ndo amshughulikie, tushapoteza mujtama. Hili ndio lengo lao. Kadhalika huyu mwanamke tukimtoa tukimpeleka makazini, uchafu wa zinaa unafanya nini? Unaenea. Mustashriq analielewa kwamba zinaa ikienea kwa Waislamu hakuna nusra kwa nani? Kwa Waislamu. Udhalilifu wote ndio unawapata nani? Waislamu. Kwa hiyo ndio maana akimtoa huyu, uzinifu ukienea, yeye anafanya yake, kwa sababu hakuna nusra. Kile kinachoogopewa nusra itakayotoka kwa Allah, sababu hii dini ili iende mbele kuwe kuna nusra kwa nani? Kwa Allah. Sasa kukuwa hakuna nusra, maana haiendi mbele hiyo dini. Ndio maana wanatumia silaha na wana mambo mingi katika mbinu mbalimbali. Kuratul qadam, mpira pia ni katika mbinu zao ambao wanapenyeza mambo yao mbali, ambao tukielezea katika hizo mbinu na hizo fikra Yawezekana mtu akaona kabisa wazi wazi kwamba hii dini kubakia mpaka sasa hivi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya anailinda, la kama si hivyo dini moja kwa moja inateketea, sababu vitibi vingi, vitabu vimebadilishwa. Mustashirikuna wamefanya vita walivyofanya katika miji ya mashariki, wameiba vitabu vya Waislamu wakavibadilisha vitabu vya Waislamu. Kwa hiyo unakuta kama hakuna wale wanawachuoni waliokalia kidete wakabainisha hichi kimebadilishwa, hichi ni cha sawa, hii dini ingefanya ingepotea, watu hawajulikani kitu cha sawa. Kwa hiyo hizi zote ni katika dalili ambazo zinajulisha kwamba hii ni dini ya haki na bado inafanya nini, inaendelea kulindwa na Waislamu. Sio wasitosheleze na kulindwa, wanatakikana wawe na intibaa katika haya mambo, waamke, waache kulala katika usingizi uliokuwa mzito. Moja katika njia zao wastashirikuna, turath alilmi ni katika moja njia za economy, njia za kiuchumi. Sasa wao wanapovizuia vile vitabu, ina maana ukivitaka kwenda unalipia, wao wanaingiza. Kadhalika na wao kuna wengine wanapata elimu ambazo wanazifanya. Kuna kitabu ameandika, kuna mmoja katika wanawake wa Ujerumani ameandika na kutoa baadhi ya siri zinazopelekea katika hii miji ya kimagharibi na kuyafanya makubwa, na katika maendeleo mengi yao yamepatikana kwa sababu ya hivyo vitabu ambavyo vimeibiwa kwa miji ya Kiislamu katika Andalus kule na wengine. Shamsul Arab tatlu ala al-Gharb, yani mwanamke wa Kijerumani ameandika hili Shamsul Arab tatlu ala al-Gharb, jua la Waarabu linachomoza katika nchi za magharibi. Kaelezea mambo mbalimbali ambayo sisi tunanasibisha kwamba haya yamegunduliwa na wazungu, kumbe asili yamepatikana katika vitabu. Akazungumza wazi kabisa, lakini baadaye wakamkata. Baada ya kuzungumza hayo wakamkata, hawakusema naye. Yani ndio maana tunasema haya mambo yanayosemwa haki za binadamu, haki ni watu wasiojielewa tu ndio wanafahamu, lakini hawa hawana haki ya binadamu. Haki ya binadamu kwa kiufupi ni kufrun billahi subhanahu, kumkufuru Allah. Hawana haki ya binadamu nyingine. Yani haki ya binadamu kukubali ubaradhuli, haki ya binadamu yani mwanamume kukubali aolewe, haki za binadamu mtoto awe anaweza kumtukana baba yake wala hakuna tatizo lolote, na yeye ana haki ya kuelezea anachokitaka. Haki ya binadamu kwa ikhtisari ndio hiyo, ni ukafiri, sio Uislamu wa sawa. Na kwa haki za binadamu kumepenyezwa ukafiri katika miji mingi kabisa, katika miji ya Kiislamu. Hapa mabwana wanafurahisha. Inapokuja masala ya mathalan kuoa, wanaleta masharti magumu sana. Kuoa lazima mtoto afike miaka mingapi? 18. Sharti magumu, haki za binadamu. Haya yote si mambo ya Kiislamu. Haya mambo yote fikra za kafiri, mpaka Waislamu wengine wamelelewa hivyo, na mpaka baadhi ya sehemu daula zinasimamia, ukiolewa chini ya hivyo unakwenda ndani. Lakini la kustaajabisha, ubaradhuli, watoto wanasari wanafundishwa. Watizame watu miji ya Ufaransa na miji ya kimagharibi, watoto wanasari ndio wanafundishwa ubaradhuli. Katika jambo la kuoa, huyu mwanamke miaka 10, miaka huyu hajafikia mpaka miaka 18. Lakini katika masala ya ubaradhuli, watoto wadogo wanawafundisha na watoto wadogo wanalawitiwa, na mpaka katika miji yetu yanafanyika hayo mambo. Jambo la kuoa wake wanne ni udhalilishaji wa wanawake, ni nini? Ubaradhuli ndio haki za binadamu. Yani mwanamume amuoe mwanamume mwenziwe na mwanamke amuoe mwanamke. Yani mpaka lini tutakuwa tuna, yani fikra zetu ziko za namna hii? Hawa watu si watu. Yani hawa watu hawana akili kabisa, zile akili za kawaida hawako nazo. Hawa watu ni makafiri na wanaeneza ukafiri, hawana chengine, na wanakusudia malengo mabaya zaidi katika miji ya Kiislamu na katika miji ile ya Kiafrika. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.